Hatimaye nyimbo ya Komasava yaendelea kuvunja rekodi Ujerumani kwa mara nyingine. Zaidi ya nchi zinazozungumza Kifaransa wameendelea kuenjoy ngoma hili la Komasava.
Naweza kusema ni nyimbo kubwa zaidi, kwa sababu hata ukiangalia klabu nyingi za hapa Germany, ni nyimbo ambayo ukienda klabu inapigwa sana na inachezwa sana, nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi. Ni sehemu ambazo tayari Diamond Platnumz alishaweza kujichukulia ufalme wake. Ni msanii ambaye anatambulika kimataifa, sio kitu cha kushangaza. Alishafika Berlin akafanya show kubwa na watu wakamfuatilia. Kwangu mimi, pitapita yangu, sehemu nilizoenda, nilizotembea tembea, nyimbo ambayo nimekuta msanii ambaye anazungumzwa sana ni Diamond Platnumz.
Simba Babalao baada ya kuachia goma lake la Komasava, kila klabu unayoingia Komasava, Komasava. Lakini kabla sijaendelea, mtazamaji, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Ngoma hii imekuwa na mapokezi makubwa zaidi duniani. Zaidi ya nchi zinazozungumza Kifaransa wameendelea kuenjoy ngoma hili la Komasava. Nchini Ufaransa, huko ndiko macelebrity wengi wengi wameendelea enjoy nayo. Kwenda kuzungumza na mmoja kati ya mdau wangu ambaye yupo nchini Ujerumani.
Naweza kusema ni nyimbo kubwa zaidi. Ukiangalia msanii mkubwa kama Diamond Platnumz hapa Germany ana mashabiki, ukienda Paris Ufaransa, ukienda Uingereza, ukienda kama Norway, ni sehemu ambazo tayari Diamond Platnumz alishaweza kujichukulia ufalme wake. Ni msanii ambaye anatambulika kimataifa, msanii mkubwa na anafanya vitu ambavyo vinaenda kimataifa. Kwa hiyo kuvunja rekodi kwake yeye sio kitu cha kushangaza, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye tayari ameshafanya makubwa na dunia nzima pengine inamfuatilia.
Nyimbo ya Komasava imekuwa na mapokezi makubwa tofauti na matarajio ya watu wengi sana, au kwa sababu Diamond Platnumz ametumia lugha ya Kifaransa zaidi na Kiingereza kwa mbali kidogo.
Hilo nalo imekuwa ni chachu kubwa zaidi ya kufanya kwamba nyimbo hii kuipeleka mbali, ukizingatia kwamba sasa hivi dunia huwa na ni lugha zinazozungumzwa ni nyingi. Ukiangalia kama Kifaransa unaweza ukazungumza, ni lugha kubwa zaidi duniani. Ukiangalia kama Kiingereza ni lugha kubwa zaidi duniani. Kwa hiyo kwa lugha kama hii hapo aliweza kuitumia, amefanya mashabiki wengi kumuelewa zaidi na kuendelea kumpenda zaidi na pengine kuifuatilia zaidi kuliko hata pengine angetumia lugha ya kwetu sisi tuliyoizoea, kwa sababu lugha aliyoitumia huku pengine hata mataifa makubwa yaliyoendelea kuwa wanaenjoy muziki wake, kwa sababu kile alichokuwa amekiimba na wenyewe wanakuwa wanakielewa kwa uzuri zaidi.
Siku ya juzi Diamond Platnumz aliamua kuwarushia dongo wasanii wa Nigeria kwamba sasa hivi wasanii wa Nigeria wataanza kumuogopa mara moja baada ya kuwaingiza kwenye mfumo mpya wa kuimba lugha ya Kifaransa.
Unaweza ukasema ni fahari kubwa kwanza kwa Tanzania kujaliwa kupata msanii mkubwa ambaye huwa ana jitihada na ana jicho la mbali zaidi kuwaza siku zote kwamba pengine aifikishe Tanzania inayotambulika kimataifa. Unaweza kusema kweli wa Nigeria walikuwa pengine wanafanya muziki, wanaonekana wao kwenye kumbi kubwa, nyimbo zao zinatamba zaidi, lakini ukiangalia kwa sasa hivi bendera Tanzania itakuwa inapepea kwa kiasi kikubwa. Hata wenyewe pengine kwao inakuwa ni kitu ambacho lazima kiwaumize na wasifikirie sana.
Unadhani ni kwa nini Diamond Platnumz anapenda kufanya kolabo na wa South Africa?
Ukitaka kufanya kitu kizuri zaidi lazima uangalie wale ambao wamekuzidi na wale ambao wako mbele tayari wametangulia. Ukiangalia nani wasanii kama wa South Africa ni wasanii ambao tayari kimataifa wameshafanya makubwa na wanajulikana. Kwa hiyo ili na wewe kujulikana kimataifa zaidi lazima ufanye collab na wasanii wakubwa ambao tayari kimataifa wanajulikana. Mwisho wa siku unakuwa tayari umepushi mziki wako na hata wewe mwenyewe umejitangaza, pengine hata na soko lako na mashabiki umejiongezea.
Kwa muda ambao upo nchini Ujerumani, shabiki wa hapo Ujerumani huwa wanamzungumziaje mwanamuziki Diamond Platnumz, msanii na nguli huyu kutoka mbuga za Tandale jijini Dar es Salaam? Mashabiki wanasemaje au wanaizungumziaje nyimbo hii ya Komasava? Nafahamu kabisa mashabiki wa Ujerumani walio wengi wanapenda starehe, labda Komasava kwa upande wao wanaizungumziaje?
Kwa mashabiki wa hapa Ujerumani wengi, nyimbo kama hii hapa klabu kubwa za usiku utakuta ni ngoma ambao wanaipiga, inapigwa sana, inachezwa sana na watu wanaicheza.
Kiukweli ni nyimbo ambayo inafuatiliwa sana na wameifurahia sana mashabiki kwa kuona kwamba kitu kizuri. Unajua baba, Jerumani huwa ni watu ambao wanapenda starehe, na sana kwenye starehe wanapokwenda huwa wanatamani wakute mziki mzuri mzuri umekuja muda mwafaka, alafu ukiangalia ni ndio nyimbo mpya. Unajua chochote kinachokuwa kinatoka sokoni kipya, kila mtu anataka kuwa trend nacho. Kwa hiyo kwa nyimbo kama hii aliacha Diamond Platnumz, inaweza kusema labda ni zawadi kubwa kwa mashabiki wengi, hususan kwa hapa Ujerumani, pengine unaweza kuzungumza hata kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye tayari unaweza kuzungumza mabara yote pengine kashayagusa tayari na kashaweka alama yake.
Tutarajie huenda mwaka huu kama management ya WCB Wasafi pamoja na mapromota wa Ujerumani huenda wakamuhitaji Diamond Platnumz kuja Ujerumani kuwapa burudani mashabiki wa hapo.
Pengine bila shaka pengine lazima Diamond Platnumz, pengine hata mashabiki kioo kubwa ni kumuona Diamond Platnumz akitua hapa Ujerumani kuja kuperform hii nyimbo akiwa live pamoja na mashabiki. Pengine kwangu mimi naweza nikasema hilo ni tarajio ambayo pengine hata mimi mwenyewe nalitarajia kuliona, kulishuhudia, pengine Diamond Platnumz akija hapa Ujerumani kuja kuperform hiyo nyimbo.
Kwa kumalizia malizia, nyimbo gani za wasanii kutoka Tanzania huwa zinachezwa sana hapo Ujerumani?
Kwa nyimbo za wasanii za Tanzania zinazoweza kuchezwa hapo Ujerumani, unajua sasa hivi Wajerumani huwa wanajua Diamond ni msanii mkubwa ambaye tayari alishaweka ufalme wake, hususa sio nyimbo hii ya kwanza kwake yeye labda kusema kucheza hapo Ujerumani, kwa sababu alishafika Berlin akafanya show kubwa na watu wakamfuatilia. Kwangu mimi pita pita yangu sehemu nilizoenda nilizotembea tembea, nyimbo ambayo nimekuta msanii ambaye anazungumzwa sana ni Diamond Platnumz.
Nyimbo ya Komasava kwa Ujerumani ni nyimbo ambayo imekuwa pendwa kweli kweli, hususan kwa mashabiki wengi sana wa Ujerumani. Lakini pia siku ya leo pia kwa upande wa Nigeria nyimbo ya Komasava tayari inaongoza kwenye iTunes kwa kushika namba 2 kwenye mtandao wa iTunes kwa pale Nigeria. Lakini pia nyimbo ya Komasava ni bonge moja la nyimbo, na tunaweza kusema kwamba hii ni nyimbo ambayo huenda ikavunja rekodi kwa mwaka 2024 ambayo imeweza kupenya nchi zaidi ya 250 duniani na imeweza kuvunja rekodi kuliko nyimbo yoyote ile ambayo imetoka kwa mwaka huu tangu mwaka huu umeanza, na ikiwa huu ni mwezi wa 6. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi ya kuachia comment yako hapo chini, na kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ unaweza uka subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.